Warsha hii tutaitumia kama sehemu ya kutoa mrejesho wa mkataba wa huduma kwa wateja. Mtakumbuka baadhi ya wadau ambao mko katika warsha hii leo, mwezi wa 10 mwaka jana tulikaa hapa hapa, tuliwasilisha mkataba wa huduma wa utendaji kazi wa mamlaka. Ilikuwa tu ni sehemu ya mapitio kutokana na ule utaratibu unaotakiwa, kwa sababu baada ya hapo ilitakiwa iende EWURA na wenyewe waipitie na baadaye watoe kibali. Na kweli tulifanikisha hapa, ilipitiwa tukapeleka EWURA na ule mkataba umepita. Na sasa leo mojawapo ya shughuli ambazo tunaenda kuzifanya, mwenyekiti wetu tutamwomba atuzindulie rasmi mkataba huu wa huduma kwa mteja kwa wateja wetu wote wa mamlaka. Kwa hiyo kwa leo tutasambaza kopi chache sana kwa wadau ambao mko hapa, lakini hili zoezi sasa ni endelevu. Tutaendelea kugawa kwa wadau wengine ambao hawajafika hapa leo. Swala jingine ambalo nilitaka niliseme sasa ni miradi ya maendeleo ambayo tunaitekeleza. Lakini pia kama mnafahamu, Mheshimiwa Rais alifanya jitihada kubwa sana na akapata fedha ambazo zinafahamika maarufu kama fedha za Uviko. Sisi SHUWASA katika fedha hizi tulitengewa milioni 469.8. Na sisi pia tumepanga kutekeleza miradi kutokana na ukubwa wa eneo ambalo tunalihudumia na hasa maeneo mapya. Hizi fedha tumezigawanya katika maeneo mawili, kwa maana ya maeneo ya Manispaa ya Shinyanga, lakini maeneo ya pembezoni. Na maeneo ya pembezoni ambayo tunaenda kufanya miradi ni maeneo ya Didia pamoja na eneo la Iselamagazi. Tumekuwa tunapata uhitaji mkubwa sana wa maji katika haya maeneo kutokana na kwanza udogo wa mtandao wa maji safi uliopo katika yale maeneo. Lakini pia katika Manispaa ya Shinyanga tumekuwa tunajaribu kuhudumia maeneo ambayo yako karibu na mtandao wa maji uliopo sasa hivi kutokana na kiasi cha fedha tulichonacho. Kwa hiyo katika fedha hizi za Uviko tumependekeza maeneo kadhaa ya kuongeza mtandao. Maeneo haya ni pamoja na, nikitaja tu kwa uchache, hasa nikitaja kata, kuna kata ya Kolandoto tutaigusa, kuna kata ya Ibadakuli tutaifikia, kuna kata ya Ibinzamata tutaifikia, kuna kata ya Chibe especially eneo moja linafahamika kama Mwalugoe, lakini pia tena na kata ya Kizumbi. Hizi ni kata chache ambazo tutazihudumia kwa kutumia fedha za Uviko ambazo nimesema ni karibu milioni 469.8. Ukiacha miradi ya Uviko ambayo labda kwa taarifa tu niwaambie, tunatarajia kupokea hizi bomba wakati wote kuanzia wiki ijayo. Sisi hizi bomba tumezioda kutoka katika kiwanda kinachofahamika kama Simba Pipes, na tulishawalipa fedha za awali kama tulivyopokea, na tumehakikishiwa kuanzia Jumanne ya wiki ijayo gari la kwanza litaondoka Dar es Salaam kuleta zile bomba hapa. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuwaomba wadau wote ambao tuko hapa, zile bomba zitakapofika, kwa sababu hii miradi tunatekeleza katika maeneo yetu, basi mkatupe ushirikiano ili tuweze kukamilisha mradi huu wa Uviko ndani ya muda. Maelekezo ya serikali ni kwamba inatakiwa kufikia tarehe 30 Juni mradi huo umeisha na hela zote ziwe zimetumika. Sisi SHUWASA tumejipangia mpaka kufikia tarehe 31, tarehe 30 Aprili tuwe tumeshamaliza utekelezaji wa hii miradi.
Kauli mbiu ya mwaka huu wa mwaka 2022 inasema maji chini ya ardhi ni hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Tunatambua kwamba kwa kweli kauli mbiu hii ina maana kubwa, maana bila maji hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tuwapongeze tu waliotuandalia kauli mbiu hii kwa mwaka huu. Kupitia maadhimisho haya ya wiki ya maji, SHUWASA kama mamlaka moja hapa mkoani imeendelea kutoa elimu kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji, utunzaji wa miundombinu ya maji inayojengwa, upokeaji wa maoni na kero mbalimbali za wananchi, uendeshaji wa operesheni za kukamata watu wanaoiba na kuhujumu miundombinu ya maji. Ndugu zangu washiriki wa warsha hii, kuandaliwa kwa warsha hii kwa ajili yenu ni ushahidi tosha wa kuthamini uwezo wenu wa kutoa mchango huu, maana nyinyi ndio wadau muhimu wa sekta ya maji katika manispaa hii ya Shinyanga, na tunaamini kwamba tukiwaita nyinyi waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenye viti, viongozi wa dini, tunaamini nyinyi ndio wenye watu ambao wako nyuma yenu. Sasa na nyinyi mkielewa, ina maana kwamba kwa sababu mna wadau wengi nyuma yenu, Basi kile sisi tunachokitarajia kutoka kwenu kitafika kwa urahisi zaidi na kitafika kwa watu wengi zaidi ambao mnawasimamia.
Swala la utunzaji wa miundombinu ya maji ili huduma ya maji safi iwe endelevu kwa wananchi. Jukumu hili la kulinda miundombinu ya maji ni jukumu la kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu anatakiwa kuhakikisha kuwa mlinzi wa mwenzake katika utunzaji wa miundombinu ya maji. Mfano wa uharibifu unaofanywa na baadhi ya wananchi ni kutoboa na kukata mabomba ya maji, kuchoma mabomba na kujenga juu ya mabomba yenye ukubwa wa milimita 150 hadi 1200. Hapa kwenye kuchoma mabomba tuna mfano kabisa, kama wiki mbili zilizopita eneo la Kitangiri kutokea bomba lilichomwa na maji mengi sana yalimwagika kwa masaa takriban 8, ambapo kwa mara ya kwanza maji yalitoka mengi sana kwa spidi, kwa pressure kubwa kiasi kwamba mafundi hawakuweza kufanya kitu chochote.
Cha kwanza ningependa kuzungumzia sana utunzaji wa vyanzo vya maji. Nikikumbuka huko nyuma ilikuwa imesisitizwa sana utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini nadhani hapa katikati aidha mamlaka, serikali au watendaji wamezembea kidogo kuwakumbusha wananchi, kwa sababu kuna sisi wananchi tuko aina mbili, wengine ni vichwa vigumu na wengine tuna test, tunajaribu, je, hii nitafanywa nini? Ambalo nitaomba tu watendaji, kwa sababu hapa wako hapa na ndio walinzi wa amani, waendelee kutoa elimu kwa wananchi, hasa kabla na baada ya kulima. Kwa sababu gani? Kama watatoa mapema hakutakuwa na mgongano. Huo mgongano sasa, mtu kama akilima na ameambiwa kabla ya kulima, akipelekwa au akipigwa faini, atakuwa amejitafutia yeye mwenyewe. Lakini hii elimu ni endelevu. Kwa hiyo na sisi wadau tukumbushwe kwa ajili ya kutunza hivyo vyanzo, vinginevyo tutalia wote, hatutalaumiana.
Mwenyekiti, mimi nipo kwenye kata ambako kuna ndiko kuliko na chanzo hicho cha maji. Kwa miezi kama mitatu iliyopita, mkuu wa wilaya ya Shinyanga akifuatana na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wataalamu wetu wa SHUWASA walifika Chibe kwa ajili ya kukutana na wananchi wanaolima kwenye chanzo hicho cha maji, na watu waliokutana nao walikuwa ni kutoka kata ya Chibe, Pandakichiza na Old Shinyanga. Kwenye matokeo yake niseme tu kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ni kweli tulikuta kwamba wananchi wanalima kwenye maeneo hayo na wanalima kwa kutumia hata sumu. Kuna vyombo vingine ambavyo mazao mengine wanatumia sumu, hasa nyanya, cabbage na vitu vingine. Tuliyaona hayo kweli, hata mimi mwenyewe nimejiridhisha na hali hiyo kwamba sio salama sana. La pili, Mheshimiwa DC aliagiza kwamba hawa wakulima ndani ya siku 14 wawe wametoa mazao yao kwenye eneo hilo. Ndio agizo ambalo alilitoa, lakini swala la msingi lilikuwa ni hili. DC aliagiza kwamba SHUWASA ije Chibe ikutane na wananchi wa mtaa wa Chibe ili waweze kujadiliana juu ya mipaka, kwa sababu wananchi walidai ya mipaka hawaifahamu SHUWASA inaishia wapi. Sasa unakuta kwamba wanalima wao wakijua kwamba wako nje ya eneo la mita za eneo ambako SHUWASA inaishia mipaka yao. Lakini SHUWASA mpaka leo hii navyojaribu kulisema Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halijafanyika. SHUWASA hawajafika, na kilichofanyika tu baada ya hapo SHUWASA ilifika ikaanza kupanda miti kwenye maeneo hayo kabla hata haijakutana na wananchi.